Na watu ambao wamepita kwenye hali ngumu kwa muda mrefu, na ile hali ikaonekana kwamba ni sehemu ya maisha yao. Hata ukiingia kuomba jambo hilo huligusi, kwa sababu unajua ndo imekuwa ni sehemu ya maisha yako. Kuna watu ambao wameumwa ugonjwa wakamwomba Mungu kwa muda mrefu sana, ikafika mahala ukaona wokovu kama dini na majibu hayapo. Labda nikuhakikishie tu kwamba Mungu anaponya. Kwa jina la Yesu, Mungu anaponya, na leo atakuponya. Kwa wale waliomwomba Mungu kwa jambo lolote ambalo limekuwa kwa muda mrefu, nasema leo litabadilika kuwa historia. Leo litabadilika kuwa historia. Nasema leo litabadilika kuwa kumbukumbu. Tatizo ambalo limekaa kwa muda mrefu leo linabadilika kuwa kumbukumbu. Mwambie rafiki yako, linabadilika kuwa kumbukumbu. Linabadilika kuwa kumbukumbu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana inasema hivi, na umati mkubwa walimfuata Yesu kwa sababu waliona ishara na miujiza aliyowatendea wagonjwa. Kuna watu hawawezi kumwamini Mungu mpaka waone matendo yake. Nasema utayaona matendo ya Mungu leo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna Tomaso alikaa na Yesu miaka mingapi? Miaka mitatu. Lakini alipoambiwa Yesu amefufuka hakuamini. Akasema siamini mpaka nimeweka vidole vyangu kwenye ubavu. And he was with Jesus Christ for 3 years. Umenielewa? Lakini akasema mimi pamoja nimemwona amemfufua Lazaro, nimeona ameongeza mikate, ametembea juu ya nini? Ya bahari. Lakini swala la kufufuka siamini. Tena aliwaambia kwa macho makavu. Akasema nimeona mambo makubwa sana, lakini kuniambia tu amezikwa amefufuka, tusidanganyane. Mimi ili kusudi niamini, nione kwa matendo yangu, niweke na vidole. Alipokuja Yesu akamwonyesha ubavu akasema naamini. Kuna watu ambao wako kwenye kaliba ya Tomaso, lakini Mungu hawezi kukuacha nje, atafanya uone matendo ili kusudi muabudu katika jina la Yesu Kristo. Oh, rabokasatarabobondo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Yesu hakumwacha Tomaso? Kuna watu hawawezi kumwamini Mungu mpaka wamepona magonjwa yao, mpaka wamepata kazi, mpaka wamepata promotion, mpaka wamejibiwa. Nasema Mungu Yesu hakuachi nje, anakupa muujiza wako leo katika jina la Yesu Kristo. Yesu alipoingia kwenye msalaba anataka kwenda kuhukumiwa, akachukua wanafunzi wangapi ambao walikuwa anawaamini? Wangapi? Si ni namba ndogo hiyo sana, ni namba ndogo sana. Akaenda nao, anahitaji faraja, waombe naye. Lakini alivyoanza kuomba, jamaa wakalala usingizi. Anakuja kuamsha, je, amkeni muombe msije mkaingia majaribuni. Akiondoka jamaa wanapiga mbonji. Hawana huo mzigo wao. Mzigo aliweka Mungu mimi ndani yangu, hakuna mtu anaweza akaubeba wala akauona. Ile kitu Mungu ameleta ndani yangu, no one will be able. Hakuna mtu mwenye capacity ya kubeba. Na ndio maana Mungu akaniambia listen, Yesu alipokwenda msalabani, alipotaka kwenda kusulubiwa, hata Petro hakuomba kwa ajili yake, Yohana hakuomba kwa ajili yake, walilala. Na alivyokamatwa wakakimbia. Ndio Yesu akasema nilikuja kwa sababu ya wao waokolewe, waweze kuona uzima wa milele, dauti zao ziondolewe. Petro alikuwa na mashaka mengi, alimkataa Yesu, lakini Yesu hakumwacha pamoja na kumkataa. Amemkana mara ngapi? Mara tatu. Lakini Yesu alipofufuka akamfata Petro akasema, je, Petro wanipenda? Mara ngapi? Mara tatu. Labda niseme hivi, hata kama ulifanya mistake, kosa kubwa namna gani, Yesu hawezi kukuacha, anakuja kwako leo kwa jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Hata kama ulikosea vipi, ulimkosea Mungu vipi, as long umesema Yesu ni Bwana, Yesu atakufuata mahala ulipo na atakuuliza, je, wanipenda? Na utaondoka na muujiza wako leo. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah. Kuna mtu ananielewa ninachozungumza? Nisikilize vizuri. Petro akaamua kwenda kuvua samaki.
Nasema tatizo lako litabaki kuwa historia leo. Nasema chochote ambacho umemwomba Mungu leo, nina uhakika kama Mungu wangu aishivyo nayemtumikia, utaondoka na muujiza wako. Petro aliachana na kazi ya Mungu, akaamua narudi kwenda kuvua samaki. Mambo ya injili na achana nayo. Na achana nayo. Kwa sababu Yesu amefanya nini? Amekufa. Na sijui kama atafufuka. Pamoja Petro alitembea juu ya maji, lakini unajua mwanadamu kwa jinsi Mungu alivyokuumba unahitaji kumuona Mungu kila siku katika matendo, ndipo utaendelea kumwabudu. Imani iko katika viwango tofauti. Imani iko katika viwango tofauti. Imani ya watumishi ni viwango tofauti. Ni watu wanaweza wakamwamini Mungu katika matatizo, katika shida. Lakini muumini ni rahisi kurudi nyuma anapopata shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akaacha kumtumikia Yesu Kristo, akaenda kuvua samaki. Lakini Yesu alipofufuka, cha kwanza alimfuata. Akamwambia hujaitiwa kazi hiyo, rudi huku. Ina maana hakumwacha. Nasema hivi, hata kama ulikuwa ume backslide, umemwacha Yesu, anakufuata mahala ulipo na muujiza wako utauchukua kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anaelewa? Lakini nasema Mungu atakufuata na muujiza wako unaupokea. Sema ninapokea muujiza wangu leo. Ninapokea muujiza wangu leo. Ninapokea muujiza wangu leo. Wangapi wameshamsoma Rahabu? Kuna mtu mwingine ambaye anadhani kwamba Yesu ananiponya kwa sababu ni mtakatifu. Hapana. Ukisoma kwenye Biblia, wengi walioponywa waliponywa wakiwa na dhambi, ndio wakaambiwa hivi, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Ina maana muujiza unatangulia na injili ya kukusimamisha inaendelea, maana ndio utaelewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaelewa zaidi. Yesu hakuwahubiria wanafunzi mpaka waliposhiba mikate. Wale makutano aliwapa mikate wakashiba, ndio akapiga injili. Kila mtu aliyekuja na njaa hapa, Mungu anakushibisha leo. Nasema kila mtu aliyekuja na umaskini hapa, Mungu anakuinua leo. Kila mtu aliyekuja huna kazi hapa, Mungu anakuinua leo. Pana upako na Roho Mtakatifu yuko hapa anakuinua leo. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah. Wacha niende kwenye maandiko. Yohana sura ya 9 mstari wa 13. Wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu wa zamani. Basi mstari wa huo. Wakampeleka kwa Mafarisayo aliyekuwa kipofu wa zamani. Maana yake tatizo lake limebaki kuwa historia, sio kipofu tena, bali anaona, lakini wanazungumzia tatizo lake kuwa historia. Aliyekuwa kipofu wa zamani, lakini sasa sio kipofu. Nami ninasema wewe uliyekuwa mgonjwa watakuita aliyekuwa mgonjwa wa zamani, sio mgonjwa tena. Wewe uliyekuwa maskini watasema aliyekuwa maskini wa zamani na sio maskini tena. Wewe uliyekataliwa watasema aliyekuwa amekataliwa zamani. Ninaona kuna mtu umekuwa kwenye matatizo, watu wamekuwa wakikuita kwa jambo hilo kila siku, wanakuita maskini, lakini Mungu ananiambia wanabadilisha usemi, wanasema yule aliyekuwa maskini wa zamani anayesali Shalomu, yule aliyekuwa hana gari wa zamani anayesali Shalomu, yule aliyekuwa hana kazi anaye yakasatarabobondo makota karabobonda, yule aliyekuwa na ukimwi wa zamani yuko Shalomu, leo yuko negative, leo sio mgonjwa. Aliyekuwa na ukimwi, aliyekuwa tasa wa zamani, leo ana watoto. Inabaki kuwa historia. Oh makosata, mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Ndio maana nampenda Mungu sana. When you read the Bible, unaangalia kipofu tangia kuzaliwa alikuwa kipofu, mpaka wanafunzi wakamuuliza Yesu, je, kati ya huyu na wazazi ni nani alitenda dhambi? Yesu akasema hakuna aliyetenda dhambi, bali kazi za Mungu zidhihirike ndani yake. Kwa nini alisema hivyo Mungu? Kwa sababu Mungu alitaka kumbadilisha awe mwinjilisti, awe mtumishi wa Mungu. Alihitaji kuona matendo makubwa ya Mungu yakifanyika ndani yake. Nami nasema yamkini umebaki kwenye shida na watu wanajiuliza ni nani ametenda dhambi Kati yako na wazazi wako. Yesu anasema hakuna aliyetenda dhambi hata mmoja, maana Yesu amesulubiwa, akamwaga damu, akachukua dhambi yako, akafanyika laana ili kusudi iwe baraka, alifanyika maskini ili uwe tajiri. Hakuna aliyetenda dhambi, lakini Mungu anasema katika jambo hilo anataka kazi zake zidhihirike katika yeye, maana siku unapata jambo lile utamshukuru Mungu na kusema Mungu asante. Watu wanakuhukumu, watu wanasema maneno, wanasema ndio limetokea jambo lile kwa sababu ana dhambi. Hapana, Mungu anataka kuonyesha adui zako kwamba yeye ni zaidi ya adui, yeye ni kubwa la maadui. Mungu ni kubwa la maadui. Oh, makosa tarabo bondarabo, mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya, glory. Oh, ya. Wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu wa zamani. Oh my God. Leo usemi unabadilika. Wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa single wa zamani, akiwa na mume wake, alikuwa single wa zamani. Wakampeleka akiwa na partner wake, wanasema alikuwa single wa zamani, but today he's no more single. Today she's no more single. Leo sio single, lakini historia inabaki, maana wamepita wakikuona ukoo na ukoo mnahangaika, wanasema wale wa zamani, lakini leo wako tofauti. Sema tatizo langu limegeuka kuwa historia. Leo unapokea. Nasema hakuna jinsi utaondoka bila kupokea. Nasema hakuna jinsi utaondoka bila kupokea hapa. Nasema hakuna jinsi utaondoka bila kufunguliwa. Wanafunzi walikuwa confused, wanamuuliza Yesu, hebu tuambie, what is problem for this guy? Maana ina maana kana hata wao wamemuona mara nyingi. Anasema kwa nini afunguliwe? Kwa nini kipofu? Nani katenda dhambi? Ni rahisi ukipitia kwenye shida unaweza kadhani umetenda dhambi. Unaweza kadhani una matatizo. No. Mungu anasema huyu amekuwa hivi ili kusudi kazi zake za Mungu, za Yesu, zidhihirike ndani yake. Ndio Yesu akasema inatupasa kuzifanya kazi ya Mungu ingali bado ni mchana, maana usiku unakuja asiweze mtu kufanya kazi. Yesu akachukua tope akampaka kwenye macho akasema nenda kanawe kwenye birika la Siloam. Kuna pointi kubwa hapa, kuna swala la imani. Kama wewe umekuwa kipofu tangu umezaliwa, you are 40 years old. Leo mtu anakupaka matope, anakuambia nenda kaoge katika birika la Siloam. Umekuwa kipofu kwa miaka 40, anakuambia nenda kaoge kwenye birika la Siloam. Umekuwa na kansa ndani ya mwili wako for 10 years. Mungu anasema, mtu anasema, nabii anasema kwa jina la Yesu Kristo umekuwa mzima. Ni kitu ambacho ni rahisi, ni kitu ambacho hakina gharama. Nenda kaoge katika birika la Siloam. Na birika la Siloam lilikuwa karibu na yeye. Atajiuliza, tangia nimekaa karibu na birika la Siloam, labda huenda amenawa hata maji ya Siloam, huenda familia yake wanapikia maji ya Siloam, wanaoga maji ya Siloam, maana walikuwa kwenye mto. Ina maana activity za kila siku za familia ile wanatumia maji ya Siloam. Leo unaniambia nikanawe peke yake. Inawezekana unapokuwa na imani, inasema yote yawezekana kwa yeye anayeamini, yote yanawezekana. Ninahitaji mtu anayeamini leo ili kusudi upokee muujiza wako. Ninahitaji mtu anaamini. Usiangalie nini, amini tu na utapokea kwa jina la Yesu. Asema alipoenda kunawa, aliporudi anaona, ndipo shida ilipoanzia. You know, Mungu akitenda muujiza tayari utakuwa center of attention. Nikisema center of attention, utakuwa na mvuto, kivutio. Maana watu wanakuona uko na problem kila siku, una shida kila siku, watataka kujua ni nini imetokea huyu kwa huyu, ni nini huyu kwa msichana, nini huyu tunajua familia yake ni maskini, wametoka kwenye familia, huyu kijana tunajua ni maskini, imetokea wapi? Wengine watasema maneno mengi, wengine watakuzushia, wengine watakuchukia.
Lakini hata wakikuchukia wanatangaza jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakikuchukia wanakutangaza, wakikusema vibaya wanakutangaza. Ile ni publicity. Oh my God, hallelujah. Mafarisayo wakamwita, amekufunguaje macho? Akasema alinipaka matope akaniambia nenda kaoge kwenye birika la Siloam na nikapona. Hawakuamini. Wakawaita wazazi wake. Hebu angalia, mpaka wazazi wake wakajulikana siku hiyo. Huyu kweli ni mtoto wetu, na kweli alikuwa kipofu. Amepataje kuona hatujui. Na kwa sababu ni mtu mzima, muulizeni mwenyewe ajisemee. Wazazi wenye hekima. Oh, hallelujah. Kwa nini mnakuja kwetu na mwenye miujiza ni yule pale? Kwa nini msimuulize amenunuaje gari? Kwa nini msimuulize amejengaje nyumba? Kwa nini msimuulize ametajirikaje? Kwa nini mnakuja kwetu? Nasema watarudishwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Watarudishwa kwako kwa jina la Yesu. Watarudishwa kwako. Wazazi, unajua kwa nini walijibu vile? Kwa sababu walisema hivi, mtu yoyote atakayemkiri kwamba Kristo ni Bwana atatengwa na sinagogi. Na wenyewe wakatumia hekima, hawakumkataa Yesu, wakawarudisha kwenye mtu wa muujiza. Sasa yule mtu ndipo nilivyogundua kwamba Mungu alimwandaa. Unajua, bila kupitia magumu huwezi kuthibitika. Angalia mitume, kwa nini walithibitika? Walipitia mambo magumu ambayo hakuna mwanadamu anaweza kuyatatua. Waliwekwa kwenye magereza, walikataliwa, walipigwa viboko. Kwa sababu gani? Mungu alitaka wathibitike. Kwa sababu yetu sisi leo tunahubiri. Mungu amekuita kwa ajili ya watu hawawezi kubeba unayowabeba. Mungu amekupa uwezo, capacity ya kubeba unachobeba, ili kusudi ndugu zako wathibitike, ndugu zako wajulikane, ndugu zako wainuliwe. Ndio maana umepitia unachopitia. Lakini Yesu ananiambia leo inabaki kuwa historia. Hicho ulichopitia leo ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Wakarudi kwa mtu ambaye amepata muujiza, wakamwita tena yule kipofu wa zamani, wakamwita kipofu wa zamani, wakasema, hebu tuambie, huyu aliyekufumbua macho unamuonaje wewe? Akasema, mimi namuona ni nabii. Short and clear. Akasema, huyu kwangu ni nabii. Huyu kwangu ni nani? Hakuna maelezo mengi. Usicheze na mtu ambaye Mungu amempa muujiza. Huwezi kumbadilisha kwa mambo yako. Yule ambaye hajaonana na Yesu anaweza kuchukuliwa hata na majungu akapelekwa kama upepo. Sio mtu ambaye amekutana na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema huyu ni nabii. Wakasema sisi ni wanafunzi wa Musa, wewe ni mwanafunzi wake yeye. Maana Musa tunajua atokako, lakini huyu hatujui atokako. Akasema, jamaa akajibu akasema, inashangaza sana, amenifumbua macho na hamjui atokako. Ay, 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 ay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema statement zenu sisielewi. Anaongea na Mafarisayo na hajasoma elimu ya dini, hajaingia kwenye elimu ya dini, lakini kukutana na Yesu anakuwa yuko smart kuliko watu wa dini. Unapokutana na Yesu unaweza ukahubiri kuliko mtu alienda theology, unaweza ukahubiri kuliko mtu aliyesomea Biblia, kwa sababu hahubiri maneno, unahubiri matendo ya Yesu katika jina la Yesu. Akasema inashangaza, hamumjui na mimi mnanijua, nilikuwa kipofu wa zamani na mumeniita kwa jina kipofu wa zamani. Leo aliyenifungua hamjui anakotoka. Akaanza kupiga injili. Sikiliza aliposema. Akasema najua Mungu hawasikii wenye dhambi, lakini mtu akitenda mapenzi ya Mungu, yeye Mungu humsikia huyo. Maana haijawahi kutokea wala kusikiwa kwamba kuna mtu amefungua macho ya kipofu tangia kuzaliwa Kama ilivyofanyika, hata nyinyi Mafarisayo hamwezi kufanya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamtoa, wakamfukuza. Somo maana amewapiga injili mpaka wamekasirika, wakamfukuza. Wakasema toka wewe, na wewe ni mwenye dhambi, unatuhubiria nini? Oh, haleluya. Nasema wabaya wako watakasirika, lakini hawawezi kubadilisha muujiza wako. Watakukasirikia, lakini hawawezi wakaondoa macho yako. Watakukasirikia, lakini baraka yako hawezi kuichukua, maana Mungu amekupa baraka yako, hakuna wa kuichukua. Watakachofanya, watakufukuza kwenye ofisi yao, na utaenda kukutana na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Oh! Maana walimuita kwenye ofisi yao, ina maana alikuwa kwenye territory yao, kwenye mamlaka yao, akawapiga injili ya uponyaji mpaka wakamfukuza. Kuna mtu ananielewa? Lakini nasema wabaya wako unaenda kushuhudia muujiza mpaka watakufukuza kwenye himaya yao, watakufukuza wao wenyewe, hautakimbia wewe, watakufukuza wao, maana muujiza wako hauwezi kukataliwa na mtu yoyote, maana wanajua umehangaika miaka mingi, wanajua umepigika miaka mingi, lakini leo unakutana na Yesu kwa jina la Yesu. Unakutana na Yesu leo. Kuna mtu ananielewa? Sema kwa jina la Yesu, imebaki kuwa historia. Umaskini imebaki kuwa historia. Magonjwa yamebaki kuwa historia. Kukataliwa kumebaki kuwa historia. Kisukari kimegeuka kuwa historia. Utasa umebaki kuwa historia. Ukimwi umebaki kuwa historia. Kansa imebaki kuwa historia. Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya, glory. Sasa kuna point ya mwisho naenda kumaliza nikaombe, maana sifundishi leo. Today I'm just preaching. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipomfukuza nikakutana na point ambayo ni ya ajabu sana. Anasema kwamba Yesu aliposikia wamemfukuza, walipokuwa wanaendelea na mambo mengine, Yesu alikuwa kimya. Maana Yesu anajua ni mambo ya kawaida unavyobarikiwa. Ukitaka kujua umebarikiwa sana, anza kuona majungu kwenye maisha yako. Unapoanza kuona majungu yanakuwa mengi, no, you are blessed. Sijui kama mtu ananielewa. Sijui kama ananielewa. Sijui kama ananielewa. Unapoona watu wanapika maneno, wanapika story kwa sababu ya kuharibu reputation yako bila sababu ya msingi, jua baraka zako zimewachoma katika mioyo yao. Sijui kama unanielewa. Hebu angalia, huyu kipofu wa zamani hajawahi kuongelewa mpaka waliposema kipofu wa zamani. Alipokuwa kipofu walikuwa wanampa shilingi moja moja, na Mafarisayo wanampa shilingi. Alipofunguka ikawa nongwa. Kwa nini ameanza kuona kama sisi? Wamemweka kwenye vikao, akatae muujiza wake. Dalili ya kwamba umefanikiwa au dalili kubwa kwamba unafanya mambo mazuri ni watu kutengeneza maneno ya kukuharibia sifa yako. Usipate shida. Mwambie Mungu asante, maana nimepiga Pentagoni, nimepiga Ikulu, nimepiga kwenye senta yao. Mwambie Mungu nipe uwezo wa kupiga zaidi ili maneno yaongezeke zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kwamba Yesu aliposikia wamemfukuza, akaenda akakutana naye. Aliposikia, maana yake alikuja mara ngapi? Nisikize vizuri. Alikuja mara ngapi? Mara mbili. Mara ya kwanza Yesu alikuja kwa huyu mtu akiwa haoni, maana yake hakumuona Yesu. Know that.
Alikuja akiwa kipofu, hakumuona Yesu zaidi ya kusikia sauti yake. Kwa hiyo alipompaka matope alimwambia nenda kaoge Siloamu. Yesu aliendelea na shughuli, hakumkuta mahala pale tena. Ndio maana alipomuuliza nani amekuponya, akasema Yesu, na mimi si mjui, simjui. Ameniponya, nimesikia ni Yesu, but I don't know him. Lakini Yesu aliposikia huu jamaa anapiga injili ya kutokumkana, maana wamemshawishi amkane Yesu kwamba sio mwana wa Mungu, ni mwenye dhambi. Yeye akasema najua neno moja, nalikuwa kipofu na sasa naona. Awe mwenye dhambi au hana, mimi nashikilia muujiza wangu kwamba nimepona. Kama ni mwenye dhambi atajijua mwenyewe. As long nimeona, atabeba mzigo wake mwenyewe, abebe hukumu yake. Mimi nitabaki na muujiza na nitaendelea kumwamini na matatizo yake. Kuna mtu ananielewa? Lakini ndio maana Mungu Yesu alisema hivi, hakutenda dhambi wala wazazi, bali kazi za Mungu zidhihirike ndani yake. Ndiyo maana alisimamia msimamo wa kutokumtoa katika imani. Wakasema, Musa akasema mimi namwamini yule. Maswala ya Musa msiniletee. Sijawahi kumwona Musa, mimi nimekutana na huyu ndo amefungua macho yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yeye ndo amenifanya nione, sio Musa. Kwa hiyo mkisema hii sio dini ya kweli, mtajijua wenyewe. Mimi nalikuwa kipofu nikaona, hata kama sio ya kweli, ya kweli haijawahi kunifungua. Hii ndo ya kweli yangu, maana imenipa muujiza. Hii ndo ya kweli yangu, maana imenipa muujiza. Hii ndo ya kweli yangu, hii ndo ya kweli yangu. Mubaki na kweli yenu, mimi ninabaki na kweli yangu hii niliyokutana nayo. Kama muna ya kwenu, nendeni na ya kwenu, lakini kweli ya kwangu ni hii. Nalikuwa kipofu na sasa ninaona. Oh, ya. Leo unakutana na Yesu. Matatizo yako yanakutana na Yesu. Nasema unakutana na Yesu. Hata kama haujaomba mwaka mzima, unapokea muujiza wako leo. Hata kama hujaomba tangia kuzaliwa, unapokea muujiza wako leo. Ukisoma kwenye Biblia inasema alikutana na kipofu, hakumkuta anaomba. Read the Bible. Alikutana na tangu kuzaliwa. Na yule kipofu akasema, hakusema Bwana niponye. Na wanafunzi walimhukumu kwamba huenda na dhambi. Walianza injili ya kitubio. Labda kitubio chako hakikupi muujiza. Rehema ya Mungu inakupa muujiza. Kuna mtu anaelewa? Lakini kitubio hakikupi muujiza. Maana ukitubu leo unajua kesho utakosea tena. Ina maana utapoteza kila kitu. Kitubio hakikupi muujiza, bali rehema za Mungu. Oh, haleluya. Rehema za Mungu ziko hapa. Mungu anakupa muujiza wako leo katika jina la Yesu. Hajasema Biblia ni mkuta kwamba anaomba anasema Yesu niponye, Yesu niokoe. Hapana, alikutana na kipofu tangia kuzaliwa. Nasema neema ya Mungu iwe katika maisha yako leo. Nasema ninaachilia neema ya Mungu katika maisha yako leo. Mungu akupe kila mahitaji yako katika jina la Yesu. Mungu akupe mahitaji yako katika jina la Yesu. Nisikilize vizuri nikamalize. Anasema hivi, aliposikia wamemfukuza akaenda kukutana naye. Maana yake amefanya muujiza, sasa anaenda kukutana naye mara ngapi? Mara ya pili. Mara ya kwanza amekutana naye kama Mungu mponyaji. Mungu mponyaji. Mara ya pili anakutana naye macho kwa macho. Alipokutana naye akamuuliza, je, wamwamini mwana wa Mungu? Akasema, ni mwamini nani Bwana? Ndiyo, ninaamini. Yesu akajifunua katika level nyingine. Akasema, umemuona, maana unayesema naye ndiye. Sijui kama mtu ananielewa. Sijui kama mtu ananielewa. Sijui kama mtu ananielewa.
Akajifunua zaidi. Ndio maana Biblia inasema kwamba God will take you from glory to glory. Atakuonyesha jambo leo, ukisimama ndani yake atajifunua kwa jambo jingine. Ukisimama kwenye hilo tena atajifunua kwa njia nyingine. Ina maana Mungu hatamaliza mafunuo yake kwako. Akianza na wewe, ameanza na wewe. He will take you from glory to glory. Atakuchukua toka utukufu hadi utukufu. Utaendelea kung'aa, utaendelea kuwa na mvuto, watu watakushangaa. Lakini Mungu akianza, ameanza. Maana yake ameanza, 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 ameanza. Umenielewa? Ili kusudi Mungu ajifunue kwa level nyingine, atakupa muujiza. Ukasimama naye, anajifunua kwa sura nyingine. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah.
Mimi nasumbuliwa na tumbo, yaani tumbo inakuwa linaniuma. Yaani kuna muda nasikia yani kama kitu kinacheza tumboni, nikienda kupima hospitali wanaambia hauna mimba.
Na unasikia kichefuchefu?
Lakini sijui na kweli kichefuchefu nasikia namna vitu vya kula nachagua.
Yeah. Yeah, unachagua kichefuchefu, that's a big problem. You know? Lakini leo si Mungu amekuona? Mungu si amekuona bwana? Mungu si amekuona bwana? Mungu si amemuona? Nabii niko kutangaza uzima. Hapa siombi, ninatangaza tu uzima. Ninatangaza, nimepewa mamlaka hayo ya kutangaza uzima. Mama, leo hii tatizo lako linaondoka. Shika tumbo yako. Shika tumbo yako, shika kwa mikono miwili. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, anguka na utoke. Thank you Jesus. Endelea kuomba. Kila mapando yaliyopandwa na yang'oke leo, na yang'oke leo, na yang'oke leo kwa jina la Yesu. Kila ngome, kila ngome, kila ngome kwa jina la Yesu. Endelea kumwomba. Tunang'oa kila ngome, kila uchawi. Ndio, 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 ndio. Endelea kuomba. Kila mapando tunang'oa leo, tunang'oa leo, tunaondoa leo, tunang'oa leo. Ndio, katika jina la Yesu. Mapepo na majini tunang'oa leo, tunang'oa, tunang'oa kila mapando, kila uchawi. Toka, toka, ondoka. Leo hii tunahitaji Roho Mtakatifu akafanye kazi. Roho Mtakatifu afanye kazi. Roho Mtakatifu afanye kazi. Kila uchawi, kila mapepo katika jina la Yesu. Bwana akubarikie na kukulinda.
Amina, tumepokea.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Amina, tumepokea.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Bwana na akaliandike jina lake katika moyo wako. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Amina. Mungu akubariki sana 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 sana.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.